Mambo mambo, watu yangu, muko salama? Well, nataka kuongea maneno kidogo about these elections ya uchaguzi hii ndogo ambayo zimekuwa Kenya. First, I want to congratulate the new elected leaders. I'm very excited because of to see DCP, the youngest party in Kenya, that all the candidates that they presented for elections wote walishinda, na si Mlimani, ni Narok, Kajiado, Kariobangi, Nairobi. That is very encouraging and I want to say congratulations. Na congratulations to the others. Na uchaguzi inakuwaga ukishindwa either fairly unfairly, mtu akishachukua certificate unaitikia maneno imeenda, na kama hujaitikia you use the normal channels ya maneno ya appeal. Lakini nataka kuongea maneno ya Mbeere North. Mimi nimekuwa Mbeere North, nimekuwa involved na campaigns, na niseme niliingia Mbeere North for 2 weeks kufanyia mtu anaitwa Newton Kariuki Ndwiga aka Karish elections, I mean campaigns, na tumepiga campaign. He lost, as per the IEBC, he lost with around 400 votes. Lakini hiyo sio story ile nataka tuongee. Mimi hiyo uchaguzi nimejionea maajabu. Nimejionea maajabu. Mimi sijaiona election mtu akichukua polling station hostage. Jana nilijionea na macho, sikuambiwa, na macho. Huyu Ruku, the CS Ruku ameingia polling station, amechukua, amekuja na goons wakiwa na mapanga, wameingia pale, wamefukuza kila mtu, wakabaki ni yeye na ule mtu wa IEBC. Maajabu, not for one hour. Unapigia polisi, wakikuja wanakuja kukupiga risasi. One of my cars right now has a bullet hole, not one but two. They thought I'm in the car, so they shot at it. Na maajabu ya Musa ni kwamba hiyo yote inafanyika with some complacency ya IEBC. Nilijionea maajabu tena, waziri mzima huyu waziri anaitwa Waziri Alice Wahome. Alice Wahome amezunguka area inaitwa Riando, all polling stations, akifix watu karibu na polling stations, wale watu wanafaa kupeana pesa, kupeana hongo, bribery, voter bribery. Yeye mwenyewe, si kutumana, yeye mwenyewe. Na huyu naye anafukuzwa na wananchi. Wananchi wa Mbeere ni very peaceful, hawataki vita, hawataki kuumiza. Wanafukuza mtu. Alice anakuja yeye mwenyewe anarudisha yeye hapa na anamwambia usitoke hapa, na polisi can do nothing about it. We, mimi nimejionea maajabu, my friend, lakini I think the best lesson to learn with this election ni nao siasa zetu na ile nchi huyu president ametengeneza ni nchi ambayo sasa while you are preparing for elections, and here I'm addressing the young people, wale watu ambao sasa they are aspiring to be members of parliament, senators and governors and MPs. Upange mambo tatu. Wewe unapanga wananchi na pia unapanga vile utapambana na polisi na unapambana na wao vizuri. That's a new facet of preparation to elections. Kupambana na polisi, kwa sababu polisi will serve the state. But I'll tell you one thing, watu wameniuliza wengi, oh, what does this mean? Leo I have taken time to talk to a few people, kuongea na wao kusikia. The election of Mbeere North is well known, an election that was highly infiltrated with the government machinery. The election of Mbeere North, the only person who wanted to gain some confidence with himself, because he had gotten some esteem issues on his standing with the people, is the president. Yeye ndiye alikuwa anataka kusikia kakitu kazuri kwa roho, afurahie. That's why he did not spare a coin. Saa hizi ukipata unga imepanda ama upande gari pandisho kidogo, ama upite mahali ununue chai more expensive. If the cost of living will go high, it's because of the amount of money that has been utilized in the election of the by-election for Mbeere North. Because the government broke the bank. Walifanya kitu inaitwa all government approach. Kila mtu kwa serikali alikuwa na pesa ya wananchi ya kuleta pale. Na well, we need some new laws to curb that, because hiyo ndio kitu ambayo inafanya taxpayers not to get development. Lakini ya muhimu ni nchi yetu ya Kenya ijue that struggle still continues. Bado mapambano. Asante, form ni kujituma.